Well, let's now delve into the high fuel prices debate. A section of legislators and Kenyans have raised mixed reactions over the suspected nationwide public transport strike, calling the government to find a long-lasting solution. This as the sector gave the government a 7-day ultimatum for negotiations.
A day after the suspension of the nationwide public transport stalemate, legislators led by Naivasha Member of Parliament Jane Kihara said they concluded nationwide strike, an indication of the hard times Kenyans are facing. She urged the government to suspend capital projects like the affordable housing and use the funds to cushion Kenyans against the high fuel prices.
The affordable houses, those could wait. People have homes, they are sleeping somewhere. Put that money to programs that will help the youth of this country. These are things they can see. These are learned children. Kenya is not the same where people used to be told what is happening by leaders. These days it's the Kenyans who say because they have knowledge and they can see.
Hatuna matumaini kwa hii serikali kwa sababu zile ahadi zote ambazo rais wetu alikuwa ameahidi wakati tulimchagua, sasa ameenda kinyume nazo, hasa kama kuongeza gharama ya maisha, vile vile ameweza kuongeza gharama ya mafuta, na ndiye alikuwa ameahidi kwamba hata nadhani ni miezi chache imepita kwamba alisema anapunguza gharama ya mafuta.
Separately, residents of Kapsabet town in Nandi County have also urged the government to find a lasting solution to the fuel price hike crisis.
Nimefurahi kwa sababu serikali imeingilia hii maneno, wamesimamisha hii mambo ya maandamano juu kazi ilikuwa imepotea, hakuna pesa, na wengine tuko na family, wengine tuko na mambo mingi.
Ya kwamba hii mambo ya mafuta mnalia tu Ruto. Ruto ako na kisima hapa siku ya kuchimba mafuta. Ruto ana kisima siku ya kuchimba mafuta. Mafuta inatoka huko nje huko. Na ni dunia mzima. Si ati ni Kenya peke yake ambayo tunapika mafuta.
Kwa maoni yangu, serikali mshughulikie mambo ya mafuta. One week tusisikie tena mambo ya mgomo, wananchi wako kwa njia. Hiyo one week ufanye mweke nguvu kabisa, mafuta iende chini, ndio ili mwananchi aweze kuikimu ile mahitaji yake.
On Tuesday, the transport sector suspended the 2 days nationwide strike, giving the government a 7 days ultimatum for negotiations. This is after the government lowered the price of diesel by 10 shillings and increased that of kerosene by 38 shillings to avoid fuel adulteration. Kasichana Masha, Lunchtime News.